Yaani ukipata mke kama huyu, yeah? Yaani ukipata mke kama huyu, awe shukuru Mungu. Wewe shukuru Mungu. Yaani mke ambaye anakutambulisha kwa watoto wako wakati huko, anasema mazee, baba yenu ni mzuri. Baba yenu anafanya hii na hii. Baba yako hii hii na hii. Ah, mazee shukuru Mungu. Mke mwenye anakuja anakuambia, baby, daddy, nategemea mnaitana aje. Anakuambia unajua kuna vitu nataka kuchukulia watoto, nataka kuchukulia watoto vitabu, daftari pale, nataka kuwanunulia viatu, nataka kufanya hii na hii. Alright? Alafu utampatia pesa pale, alright? Unampatia pesa, unamwambia ni sawa, enda ukafanya hizo vitu. Anaenda ananunua hizo vitu. Kweli kabisa alienda akanunua hizo vitu. Akazinunua vitabu nini, akapeleka watoto shopping, akawabaia hizo vitu walikuwa wanataka. Sasa nguo safi, nguo mpya nini, alafu akawapatia. Alafu baadaye watoto of course wataambia mama yao asanti. Sawa sawa? Ataambia mama yao asanti kwa kutununulia hii. Lakini sasa ukipata mke mzuri ataambia, sio mimi, ni baba yenyu amenunua. Ni dadi amenipatia hii pesa akasema niwanunulie hii na hii. Okay, ni wewe uli request, lakini mwambie ni dadi ametoa hizi pesa. Alright? So unawafunza like sasa wajue mazee ni mzae ametoa. Alright? So ikifika jioni wakati mzee ametoka pale mjengo, amekuja pale, ametoka hustle, anafika kwa nyumba, watoto wanamkimbilia, wanasema thank you. Ulitubaia hii na hii na hii. Tunashukuru. Mazee hakunanga kitu mwanaume ana feeling vizuri kama tu kuambia thank you. Yaani watoto wake wamekuja wakamwambia, "Daddy, ulitubaia hii na hii." Mazee asanti. Mazee mwanaume anasikianga vizuri. Yaani hata kesho anatamani hata ifike asubuhi aende akatafute, akuja awapatie tena. Yaani ahakikisha mko fit, ahakikisha mko complete mazee. Yaani hakikisha familia yake iko fit because wana appreciate. Lakini sasa kuna hawa tu mama. Yaani wewe ndio umempatia pesa ndio anaenda anapiga shopping, anakuja watoto wanasema asante, anasema unaona mama yenu vile anawapenda mimi nini. Sasa watoto wanaanza kubuild ile chuki, wanajuanga madhe ndiye ana providing. Watoto wanaanza wana grow akijua madhe ndiye anatubaianga, madhe ndiye anatupelekanga out, madhe ndiye wanasahau, unasahau kwamba ni mzee anapeanga mama hizo pesa. We, sijui kama unanipata vizuri kabisa. Alright? Unapata kuna zile debate tulikuwa tunafanya kitambo, walikuwa wanasema hey, sijui between a father and mother unapenda nani? Watu wengi sana walikuwa wanasema mazee madhe ni very important. Okay, wote wako very important, hapo hatujakataa. Lakini sasa kuna ile kabisa kila mtu anasema hey, madhe mazee, mimi na mama tunaweza, mimi na mama, mimi ni mama, mimi ni wa mama.